Somo katika mchana wa leo linaita utoshelevu wetu watokana na Mungu. Our sufficiency comes from God. Utoshelevu wetu watokana na Mungu. Utoshelevu wetu watokana na Mungu. Our sufficiency comes from God. Andiko la mwaka huu, na kama mnavyofahamu kwamba huu ni mwaka ambao tumeshautangaza, ni mwaka wa miunganisho ya kimungu. This is the year of divine connections. Ni mwaka wa miunganisho ya kimungu. Na andiko letu kuu linatoka katika Matendo 10 mstari wa 5 hadi wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakwambia yakupasayo kutenda. Hiyo ndio summary. Kuna maneno nimealuka pale, lakini hayo ndio mambo makubwa ambayo tutakuwa tunatembea nayo. Sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakwambia yakupasayo kutenda. Mambo makubwa ambayo yanajitokeza hapa. Kwanza, Mungu alihusika kumwelekeza Kornelio. Mungu ndio aliyemwelekeza Kornelio. Divine connection. It's God who instructed Cornelius. Mungu ndio aliyemwelekeza Kornelio, akamwambia atume watu kwenda kwa Petro. Mungu alihusika kumwelekeza. Jambo la pili, Mungu alihusika kumjulisha Petro. Divine connection. Wakati anamwelekeza huyu Kornelio kwenda kuleta, na Mungu akaongea na Petro pia kwamba kuna watu wanakuja. Kwa hiyo Mungu ndio akamwelekeza Petro kwa habari ya kukubaliana na wito huo, kwa sababu kwa kawaida ilikuwa anakwenda kuchanganyikana na watu wa mataifa. Yeye ni Myahudi, anakwenda kuchanganyikana na watu wa mataifa. Kwa hiyo Mungu ikabidi amwandae Petro, akamwambia basi hao watu watakaokuja usisite, ambatana nao. Maana ya neno miunganisho ya kimungu, kwa wale ambao hawakuwepo, miunganisho ya kimungu ni mahusiano yaliyoanzishwa na Mungu ambayo yana uwezo wa kuathiri vyema na kwa kiasi kikubwa maisha yako na kusaidia kufikia kiurahisi hatima yako unayotamani. Divine connections are God initiated relationships that have the potential to positively and radically impact your life or help you easily reach your desired destiny. Ni mambo ambayo ni mahusiano ambayo yameanzishwa na Mungu. Tunaona hapa Mungu anaanzisha mahusiano, anamwambia Kornelio atume watu, alafu anamwambia Petro na yeye kuna watu wanakuja, usisite kwenda kujiunga na Kornelio, wewe una ujumbe sahihi kwa ajili ya huyo Kornelio. Mambo muhimu ambayo tulisema ya kuzingatia katika summary ambayo nilitoa tarehe 1 ni kwamba la kwanza, imarisha muunganiko wako na Mungu. Key elements of all divine connections or relationship. Number one, strengthen your connection with God. Imarisha muunganiko wako na Mungu. Jambo la pili, ombea na dumisha mahusiano na wasaidizi wa hatima. Pray for and maintain relationship with destiny helpers. Kuwa na watu ambao nimewaita destiny helpers. Yoyote ambaye anatumika kukupeleka kwenye hatima, kwenye malengo, kwenye maono yako, nimemuita destiny helper, kwamba ni msaidizi wa hatima. Kwa hiyo ombea na dumisha mahusiano na hao watu. Jambo la tatu, epuka mahusiano na waharibifu wa hatima. Avoid relationship with destiny destroyers. Hakikisha huendelezi mahusiano na mtu ambaye anaharibu hatima yako. Mkazo katika somo la leo ni katika kipengele cha kwanza, kuunganika na Mungu. Jambo muhimu la kwanza lile ambalo nililitamka, kuimarisha muunganiko na Mungu. Hicho ndicho focus ya leo. Leo ndipo napokwenda kugongomelea zaidi kwenye kile kipengele cha kwanza au element number 1. The key element, the first element is to strengthen your connection with God. That's what I'm going to focus this afternoon. Kwa hiyo saizi ninakwenda kuweka mkazo. Kwa hiyo endelea kuishi umeunganishwa na Mungu, kwani utoshelevu wetu watokana na Mungu. We are not self-sufficient. Our sufficiency comes from God. You will never succeed, never succeed alone as a Christian. Kama Mkristo umeshakuwa mtoto wa Mungu, your sufficiency comes from God. Lakini muunganiko wako na Mungu utasababisha miunganiko mingine. Your connection with God will cause other divine connections.
Yale ya kuunganishwa na wanadamu, Mungu ndio atakusaidia pia hiyo miunganiko. Kwa hiyo ndio maana ni jambo la muhimu sana la kwanza kuliweka la kwanza, muunganiko na Mungu, kudumisha, kuimarisha. Hilo ndilo ambalo ninakwenda kulikazia. Andiko la leo kubwa ambalo nitalizungumza kidogo kwa urefu ni Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. John 15 verse 1 through 7. Andiko la leo ni Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na nitasoma katika Biblia TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Yesu akasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yeye, yani Mungu, hulikata kutoka kwangu, analikata kutoka kwangu kila tawi lisilozaa matunda. Pia hupunguza majani. Biblia za Kiingereza inasema pruning, ana prune. Pia hupunguza majani katika kila tawi linalozaa matunda ili kuliandaa liweze kuzaa matunda zaidi. Namba 3, mstari wa 3, ninyi mmewekwa tayari kwa ajili ya kuzaa matunda kutokana na mafundisho niliyowapa. Yesu anasema mafundisho niliyowapa yanasababisha, yamewafanya muwe tayari kuzaa matunda. Mstari wa 4, hivyo baada ya uelewa huo, hivyo mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu. Stay connected to me. Mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu na mimi nikiwa nimeunganishwa kwenu. Mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu na mimi nimeunganishwa kwenu. Hakuna tawi linaloweza kuzaa matunda likiwa liko peke yake. You are not self-sufficient. Your sufficiency comes from God. Without God you are nothing. You can do nothing. That's what God or Jesus Christ said. Hakuna tawi linaloweza kuzaa matunda likiwa liko peke yake. Ni lazima liwe limeunganishwa katika mzabibu. Ndivyo ilivyo hata kwenu. Hamwezi kutoa matunda mkiwa peke yenu. Ni lazima, you must, ni lazima muwe mmeunganishwa kwangu. Mkiwa peke yenu hamwezi kuzaa matunda, lakini mtazaa ikiwa mmeungamanishwa au mmeunganishwa kwangu. Mimi ni mzabibu, mstari wa 5, nanyi ni matawi. Kule amesema yeye ni mzabibu, Baba ni mkulima. Na huyu huku anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mtatoa matunda mengi mkiwa mmeungamanishwa kwangu. Mtatoa matunda mengi mkiwa mmeunganishwa kwangu, nami nimeunganishwa kwenu. Lakini mkitenganishwa mbali na mimi, hamtaweza kufanya jambo lolote. Our sufficiency comes from God. Mkitenganishwa na mimi, niwaambie mapema, hamwezi kufanya jambo lolote. Mtadimbadimba, mtateseka, mtatoa jasho la kutosha. So long as you are disconnected to me, ikiwa umetenganishwa na mimi, hamtaweza kufanya jambo lolote. Mstari wa 6, kama hamtaungamanishwa na mimi, basi mtakuwa sawa na tawi lililotupwa pembeni, nanyi mtakauka. Matawi yote yaliyokufa jinsi hiyo hukusanywa na kutupwa katika moto na kuchomwa. Mstari wa 7 muhimu sana. Hivyo ninyi mbaki mmeunganishwa, mbaki mmeunganishwa nami na mfuate mafundisho yangu. Mkifanya hivyo, mnaweza kuomba kitu chochote mnachokihitaji nanyi mtapewa.
Our sufficiency comes from God. Utoshelevu wetu watokana na Mungu. Sasa nafikiri unanielewa vizuri hili somo. Utoshelevu wetu watokana na Mungu. Hebu nifafanue kidogo. Huu ni mfano ambao Yesu amesema Baba ni mkulima, alafu mimi anajilinganisha mzabibu kama mti. Basi wewe sema mparachichi, maana mzabibu watu hawajui. Basi wewe kwa muktadha wa Mbeya tuseme mparachichi. Angeweza kusema mimi ni mparachichi, alafu baba yangu ni mkulima wa maparachichi. Kinachofanyika, akasema vitu viwili. Tawi ambalo halizai, if you are unproductive, tawi lisilozaa lina hatari ya kukatwa na mkulima mwenyewe. Sijui kama mmemwelewa vizuri Yesu. Yaani yeye huwa analikata tawi ambalo halizai. Yaani ukiliangalia parachichi linazidi kwa lina nawiri, lakini matunda halitoi. Dawa ni kulikata lile tawi na kuliondoa kwenye mparachichi, kuliondoa kwenye mzabibu. Akasema kitu ambacho nataka nikusaidie jambo fulani. Akasema unajua hata linalozaa huwa nalipunguza majani. Sasa hapo kamchakato watu kapendi sana. Hey, kamchakato ka kupunguzwa majani, pruning. Vile vitu vinavyoleta maumivu maumivu wakati unapotekeleza mambo ya kimungu, hivyo ni Mungu anakupruni. Mungu anakutengeneza. Na Biblia anasema anafanya hivyo ili uweze kuzaa zaidi. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kitendo cha kupruni, kupunguza yale majani, ni kitendo ambacho kwa sura ya nje kinaonekana umeharibu mmea, lakini siri iko ndani. Ndani ya ule mzabibu, ndani ya ule mti, kinazalisha vitu vya ajabu. Waefeso 3 nafikiri 20 inasema kwamba ni kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu, na hiyo inatusaidia katika kufanya mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwa nje. Nikwambie kitu, Mungu akiwa anakupitisha mara nyingine kupimwa kwa imani yako, kuna vitu anaamua kukupa nidhamu. Wewe furahia tu, furahia kabisa. Huo mchakato unakufanya ndani uimarike. Nani amesoma amepata Waefeso 3:20? Sikuwa nimepanga kuisema hiyo, lakini yoyote anaweza kanisomea Waefeso 3:20. Sema kwa sauti tafadhali, nitarudia kwa microphone. Waefeso 3:20. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa nguvu za Mungu zinaanzia huku ndani. Our strength, our inner strength, kazi ambazo ni kubwa, mambo ambayo ni ya ukweli, mambo yote ya kimungu yanaanzia ndani. Mungu anatusaidia na kuna kazi zinafanya kazi ndani yake, kuna jambo linafanya kazi ndani yake. Na hiki Yesu anasema mnapokuwa kwenye mchakato wa kuwa pruned, anakufanya ili uzae. Mwisho wa siku ni kitendo cha kuja kukufanya kuzaa zaidi. Mungu anaweza kufanya makubwa zaidi ya tuyaombayo na kuyawaza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Na hiyo kazi inayotendwa Ni utendaji wa Mungu ndani yetu. Baada ya hapo ndio akaanza kueleza sasa vitu vikubwa ambavyo mimi nimevikamata. Mstari wa 3 unasema, ninyi mmewekwa tayari kwa ajili ya kuzaa matunda kutokana na mafundisho. Yale mafundisho unayopewa, anayotoa Yesu, unayofundishwa, yanatengeneza kitu katika maisha. Mstari wa 7 ambao ni wa muhimu sana, inasema hivyo ninyi mmebaki mmeungamanishwa nami na mfuate mafundisho yangu. Anarudia tena mafundisho. Na mkifanya hivyo sasa, mkishakaa kwenye mafundisho yangu ambayo yanawasaidia kuungamanishwa na Mungu, mkifanya hivyo mnaweza kuomba chochote, ndipo unaweza kuomba. Sasa ngoja nikusaidie kitu. Usikimbilie kuomba tu kama hali yako ya kiroho ni mbovu. Sijui kama unanielewa. Actually unachotakiwa kuomba ni kuungamanishwa na Mungu kwanza. Sasa mambo mawili, njia mbili kubwa ambazo zinatuunganisha na Mungu ni hizi zifuatazo. Njia zinazotuwezesha kukaa tumeunganishwa na Mungu. Cha kwanza, bidii katika kujifunza au kusikiliza na kutii maneno ya Mungu. Ninarudia tena, nilishafundisha katika madhabahu hii. Tukisema maneno ya Mungu, yapo yaliyoandikwa, yani logos, yapo ambayo Mungu anakupa maelekezo wewe. Kwa mfano, nilipokuwa natangaza kuhusu utoaji, ni rahisi tu unaweza kusema, kwani imeandikwa wapi nitoe 300,000? Cha ajabu, katika hilo hilo neno kuna mwingine ameambiwa toa 3,000,000. That is a rhema word from God. Sasa hivyo ndio vya kuwa makini. Kifupi, uwe makini na tweet za kimungu na maelekezo ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo neno Biblia hakuna mashaka. Hata Yesu akasema yale niliwafundisha fanyeni. Lakini kuna yale ambayo kwa wanafunzi yale yalikuwa ni rema. Kwa wanafunzi alikuwa ni rema. Alikuwa hakuna, tulifundishwa wiki iliyopita nafikiri na zilizopita kwamba hata hiyo sheria wenyewe walikuwa wakikoti, hata wakitaka kuhubiri mitume walikuwa na koti maandiko ya zamani. Lakini yale walikuwa wanafundishwa tunayasoma sisi kwa sababu yameandikwa tayari. Lakini kwao yalikuwa ni maelekezo ya mdomo. Akakaa mlimani akaanza kuwafundisha, akawaambia watendeni hivi watu, muwe na witu, msilipize kisasi, msifanye hivi. Yani yote ilikuwa ni rema, ni maelezo ya direct kwao. Sasa hata wewe be careful. Mambo mawili makubwa, maandiko yani Biblia, lakini yale Mungu anayokuzungumzisha. Hayo yote unatakiwa kuyatii. In other words, diligence in learning or listening and obeying the words of God, that's Logos and Rhema, that will make the difference. Kwa hiyo hiyo ndio inakusaidia kuungamanishwa. Ndio maana Yesu akasema mafundisho yangu mkiungamanishwa na mafundisho yangu yakikaa ndani yenu. Mstari wa 3 anasema ni mafundisho ndio yanawafanya mzae, ndio yanawafanya kwa maneno mengine mwe connected. Mkiwa connected maana yake mtazaa. Maana ameshasema mkikaa nje hamtazaa. Kwa hiyo kama mnaweza kuzaa, kinachowasaidia kuzaa ni pamoja na mafundisho yangu. Kwa hiyo mafundisho, mafundisho, mafundisho. Kuokoka tu hakutoshi. Inahitaji uendelee kufundishwa na kuyafanyia kazi mafundisho. Hapo ndipo unakuwa umekaa umeunganishwa na. Hata Yesu amesema mafundisho. Mafundisho yanakufanya uunganishwe na Mungu. Jambo la pili. Kwa hiyo kwa maneno mengine, fanyia kazi mafundisho na maelekezo ya Mungu. Try your level best to work on the teachings and instructions of God. Everything that you are learning in the Bible and whatever God instructs you to do, that's what he is expecting you to do. Ukifanya, ukijizoeza kuwa mtendaji, unadumisha connection na Mungu. Divine connection na Mungu ndivyo inavyoumbika. Jambo la pili, hii connection na Mungu Fanyika ni kwa kupitia bidii katika kuwasiliana na Mungu. Bidii katika kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Bidii katika kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Diligence in communicating with God through prayer. Hey. Kuna andiko sitasoma hizo habari. Kwa maana nataka nikwambie hivi, ndio maana hata Yesu akasema hivi, mkishaungamanishwa ombeni lolote. Wapo walioungamanishwa hawaombi. That's a problem. Mstari wa 7 niliosoma inasema mkishaungamanishwa ombeni lolote nanyi mtafanyiwa. Sasa there are people who are connected, rightly connected with God, but they don't want to pray. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ndio Yesu huyu kafundisha. Moja ya mafundisho aliyofundisha, Mkristo lazima uombe. Don't be lazy. Usio mvivu kuomba. Sio lazima tu hapa kanisani. Nyumbani kuna watu wiki inapita hajawahi kuongea na babake. Hivi hiyo intimacy. Jamani, hebu ngoja. Unajua maeneo yote nimesema bidii. Hivi nani ambaye hana bidii ya kusoma? Wanafunzi wangapi wako hapa? Nyosheni mikono wanafunzi. Utafaulu bila bidii ya kusoma? Kabisa? Unawezekana? Yaani ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Bila bidii sahau muunganiko na Mungu. Hatari ni hivi, ukishatenganishwa na Mungu huzai. Kutokana na maneno haya. Hakuna
Huwezi kuomba, huwezi kuzaa, huwezi kufanya chochote kikakubalika kama umetenganishwa na Mungu. Lolote unalofanya halitawezekana. Sasa ndio maana anasema moja ya vitu, mkishakuwa mmeungamanishwa na mimi, ombeni lolote. Sasa kuna watu wa utumishi, mambo ya maombi kuna maandiko mengi sana. Yapo maandiko mengi sana kuhusu maombi. Lakini ngoja niseme tu, utasoma kwa wakati wako, kwa wakati wako. Hiyo sura kaisome yote. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Utasoma kwa wakati wako. Lakini the story is about David. Daudi anakuta kambi yake imevamiwa. Kambi ambayo alikuwa ameweka kwa Wafilisti na jeshi lake imevamiwa. Vitu vyote vimeondoka. Bahati nzuri Biblia inasema wale wake na watoto waliachwa hai, lakini wakatekwa. Lakini vitu vyote vikatekwa pia, alafu wakachoma. Wale wa Amaleki wakachoma na ile kambi. Daudi anarudi anakuta kambi iko tupu. Watoto hawako, vyote vitu na nyumba zilizokuwepo zimechomwa. Mahema waliokuwa wanaishi yamechomwa. Ng'ombe, mbuzi, kondoo hawapo. Watoto wake hawapo na wazee wao hawapo. Jamaa ana jeshi la watu 600. You know what happened? Unajua kilichotokea? Biblia inasema wakalia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia. Wote kwa pamoja. Si wote wamepata matatizo, wakalia. Na Daudi akalia. Wakaomboleza mpaka wakawa hawana nguvu. Walipomaliza kuomboleza kwa pamoja, sifa za pamoja, praise ya pamoja, maombi ya pamoja, wakasema hivi, kwa nini tatizo tumelipata wapi? Wakasema shida, mtesi wetu ni Daudi mfalme, wakati hajawa mfalme. Lakini anasema kiongozi wetu Daudi ndio katuponza. Watu 600, Biblia inasema wakageuka kumpiga mawe. Kumpiga mawe. Walipotaka kwanza kumpiga mawe, Biblia inaniambia Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Ule mstari wa 8 unasema akamwita kuhani.
Akamwambia naomba vazi la kuingia kwenye maombi. Halafu akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, je, nikiwafuata hawa Waamaleki nitawapata au sitawapata? Naomba jibu kutoka kwako, niende au nisiende? Mungu akamwambia nenda. Mungu akajibu akamwambia nenda. God's instruction through prayers. You miss a lot, by the way. Kama uombi unapungukiwa maagizo mengi na maelekezo mengi sana ya Mungu. Kama ni mvivu wa kuomba, ukikuta kambi yako wewe imechoma moto, ndio kwanza unashika kichwa unasema Yehova tufile, na kweli utakufa. Biblia inasema Daudi yeye akajitia nguvu kwa Bwana, akaenda kuuliza, niende nisiende, nitawapata sitawapata? Mungu akamwambia utawapata. Sasa sikiliza sasa, matamu ni hapo. Walipoanza kwenda, watu 200 wakachoka. 200 katika maskari wale, katika wale maskari
600, 200 wakachoka. Wakasema mzee, hii mambo ya kwenda pamoja kama hivyo wengine mnavyochoka hapa saizi. Yaani wakachoka, wakasema hatuendi. Mzee, imekula kwako. Hapa hatuendi. Sasa alivyoona wame nani, akasema ana neno la Bwana kwamba nenda utawapata. Utawapataje? Hajatoa namna. Akasema maada Mungu aliniambia nitaenda, nitaenda. Akaendelea na wale 400 wameenda, wameenda, wameenda. Baadaye connection, divine connection. Sema divine connection. Divine connection. Ngoja nikwambie divine connection Mungu aliyofanya. Wakakuta Misri mtumwa wa jamaa mmoja wa Amaleki anakaribia kufa na njaa. Wakamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni mtumishi wa Mwamaleki mmojawapo. Ukweli ni kwamba nilikuwa ninaumwa. Kwa hiyo bwana wangu akasema mambo ya kuteseka teseka, kubeba beba wagonjwa, achananeni naye. Kumbe ndio ka divine connection yako. Sasa sikiliza Mungu, yani habari za Mungu. Mimi nampenda Mungu, I say mimi Mungu wangu. Oh, when God says go, just go and believe him. Mungu akisema nenda, nenda, yatajulikana mbele ya safari. Anafika namkuta mtumwa Misri, I'm an Egyptian servant of my master. Sasa huyu anasema ameniacha kwa sababu nataka kufa. Oh, Mungu akuinulie watu wanaotaka kufa, lakini ndio divine connection. Mungu akuinulie vijana, watu walioachwa na bwana zao ambao wanakaribia kufa. Wewe kazi yako ni kuwalisha tu, alafu upate connection yako. Mungu akakuinulia watu kama hao. Bwana akafika, Daudi alipofika pale, alivyomhoji akasema, sasa hebu niambie mwanangu, unaweza kunielekeza walipo hawa jamaa? Njia unaijua vizuri. Akasema, baba, hiyo haina shida, ila uniapie vitu hivi viwili. Kimoja, usiniue. Cha pili, usinikabidhi kwa yule bwana aliyeniacha nife, tafadhali. Akaambia hilo tu, hamna shida. Ambia basi twende. Akamwongoza njia. Oh, sema akamwongoza njia. Sikiliza, Mungu amemwambia nitakupa hawa watu, akakatumia kajamaa katumwa kanakotaka kufa. Ndio kakamuongoza njia, kampeleka huku tunapitaga hapa, hii ndio njia, hii ndio njia kufika. Akasema hawa hapa, umeona hawa hapa. Haya sasa mimi nimekufikisha, kazi kwako, ulivyoongea na bwana wako. Daudi akasema hapo tu umenifikisha penyewe, mimi ndio jemedari, mimi ndio mpiganaji mzuri. Akaingia katika vita, akaanza kupigana, akapigana. Biblia inasema hamna aliyeponyoka isipokuwa vijana 400 wakakimbia na ngamia, wakakimbia kweli. Akachukua nyara zote na watu wote wakarudishwa. Lakini my point is, alijitia nguvu katika Bwana. Oh, alijitia nguvu katika Bwana. Asema akajitia nguvu katika Bwana, akamuuliza Bwana, sasa nachotaka nikusaidie, ukishakuwa connected, kinachofuata omba. Pray and pray and pray and pray. Uwe na bidii katika kuomba. By the way, mtu anisomee Petro, nisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yaani kumtwika fadhaa ili ajishughulishe na mambo yetu. Kwa hiyo ninachokufundisha, lazima ujitwike fadhaa, umtwike yeye fadhaa, umwambie Bwana, ninakuja kwako kukutwika haya yanayonikabili, maadamu niko connected, kwa sababu ninatii yale unayoniagiza, sasa ninakutwika fadhaa. Biblia inasema ukimtwika fadhaa, yeye anajishughulisha na mambo yako yote. Ngoja nimalizie kwa hii story ya Kornelio. Jamani, nimeshamaliza mahubiri kimsingi. Lakini ngoja nitoe kitu kinaitwa case study. Case study yangu ni katika Matendo ya Mitume hiyo 10. Utasoma kwa wakati wako. Sura ya kwanza hadi ya mstari wa kwanza hadi wa 33. Ni hizo hizo habari za Kornelio. Lakini ngoja nikwambie kitu. Ile sura ya 10 inaanza asema kulikuwepo na askari au akida au jemedari au kamanda anaitwa Kornelio. Huyu Kornelio alikuwa ni kamanda wa jeshi la Kirumi. Biblia za Kiingereza inasema centurion. Centurion alikuwa ni mtu ambaye anasimamia watu 100, century. Yaani imetoka neno century, centurion. Sasa huyu mtu, Biblia kifupi ni kwamba kuna watu wawili, Kornelio na Petro. Nataka niangalie sifa zao, sifa za hawa watu wawili. Kornelio alikuwa kwanza ni mataifa, mtu ambaye mpagani. Mataifa ni watu ambao wanatoka mataifa mengine nje ya Waisraeli. Lakini very interesting, alikuwa ni mcha Mungu. Biblia inasema alikuwa na mcha Mungu. Sifa aliyokuwa nayo nyingine ni kumcha Mungu. Sifa ya pili, alikuwa ni mtoaji, mtoaji mzuri, generous giver. Cornelius was a generous giver. Kwa maneno mengine, yeye alikuwa mpeleka yani anawasaidia wengine kufikia maono yao. Pasipo aliamwaga tu. Yaani amesikia habari za Mungu wa Israeli, akasema mimi naachana na Mungu wa kipagani, lakini ngoja mimi nitakuwa namwabudu huyu Mungu. Mungu akaanza kumcha Mungu, akaanza kutoa sadaka. Cha ajabu sana, Biblia alikuwa muombaji daima. A regular prayer. Read the Bible. Nenda kasome hiyo Matendo, nakupa hiyo kazi, kaisome. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtoaji, alikuwa muombaji daima, regular, yani muombaji wa mara kwa mara. Mungu akasema hii namna hii haijawahi kutokea hata kwa Waisraeli, hata kwa walokole sijawahi kuona. Akasema huyu jamaa unajua anachokosa nini? Mwanangu, unajua alichokosa nini? Ni wokovu tu. Akasema yeye anafanya kwa yani ameifanya hii dini kama dini. He became a religious person. Na ndio maana mimi nawaambia, nilikuwa nawaambia asubuhi kwamba Mungu hayuko interested tu na wewe kuwa religious, kwa mtu wa dini. No, anachotaka ni utakatifu, anachotaka ni wokovu. Namba moja. Mungu akasema ili jamaa linafanya yote haya, lakini nilipagani lizuri tu, lakini linaniomba mara kwa mara, alafu linatoa mara kwa mara, alafu kila linalosikia habari mimi linajitahidi kufanya, ni mcha Mungu. Mungu akasema no, I have a destiny for you. Oh Cornelius, ngoja nikwambie Cornelius. Alafu mimi kitu nimekishangaa ni hiki. Malaika walivyokuja kwa Kornelio akasema sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu. Hivi mnaonaje hiyo challenge kwa hiyo ni challenge kwa lokole. Mpagani anaambiwa sadaka zako na sala zako zimefika. Mlokole sala hana, utoaji hana. Mwambie jirani yako ndio hapo sasa. Mwambie ndio hapo sasa. Yaani utoaji hana, lakini anasema nimeokoka. Kuomba hakuna. Njoo kwenye maombi sina mpango. Omba mwenyewe sina mpango. Nimekwambia case study. Kornelio mcha Mungu, Muombaji, mtoaji. Mlokole, kumcha Mungu kwenyewe hasikilizagi. Kumcha Mungu ni kusikia kwa kutetemeka yale maagizo yake. Mlokole hana kutetemeka akisikia neno, mlokole hana kutoa, mlokole hana kuomba. Mungu akasema hapana, Kornelio, I have a divine connection. Kornelio, mimi sitaki kukuambia cha kufanya, ila tuma watu, nenda kwa Peter, nenda kwa Petro. Kilicho kifupi ni hiki, kilichomfanya Mungu alazimike kumconnect Kornelio na Peter, yeye Kornelio ni kitu gani? Malaika ametoa jibu. Namba moja, sadaka. Namba mbili, sala, maombi. Akamwambia you are so connected. Na hizi na imekuwa kumbukumbu hata mbele za Mungu. Kwa maneno mengine, you are so connected to heaven. But one thing you are missing is salvation. Chochote, yani unachokikosa tu wewe ni wokovu. Tena hakumwambia kwamba ni wokovu. Anamwambia Bwana, sikiliza, kuna jambo ninacho kitu ambacho nataka nikukamilishe. Sasa nenda kwa Petro. Haya, twende kwa Petro. Yeye aliyomtii sasa. I mean, yani I like Kornelio jamani, jamani kama kuna watu watii pamoja na Kornelio. Biblia inasema malaika alivyomwambia tu akatuma watu watatu. Mmoja ni askari ambaye na yeye ni mcha Mungu. Fikiria, ni mcha Mungu. Alafu na watumishi wake wawili. Akamwambia nendeni. Nimeambiwa, sio kwamba nimeambiwa niende, nimeambiwa nendeni nitume watu, na mimi natuma watu hao watatu. Wakaanza kwenda, wanakaribia kule walikoelekezwa. Another divine connection inamkuta Petro. Petro ni mtume, ni mtumishi wa Mungu. Kwa kifupi ni mtumishi wa Mungu. Petro ni mtumishi wa Mungu, sifa yake ya kwanza. Sifa ya pili, anaomba. Maelekezo aliyapata, anaomba. Wakati anaomba, Biblia inasema akaona kama maono. Halafu mpaka njaa. Tena Biblia inasema alikuwa anaendelea na maombi, alafu akasikia njaa. Alafu alikuwa anaendelea na maombi, akasikia njaa, wakaanza kumtayarishia chakula. Wakati wanamtayarishia chakula, Biblia inasema akapitiwa kama kausingizi hivi. Kumbe tayari amekuwa connected na mbingu. Ambia kwa sababu ulikuwa naomba, sikiliza mwanangu. Kuna jamaa wanakuja watatu. Au jamaa usipate tashwishi. Nenda uambatane nao. Na hajamwambia kwamba ambatane kufanya nini, watakuelekeza wao. Hizo ndio divine connection. Akamwambia jamani, mimi ndio Petro. Akatoka nje akasema mimi ndio Petro. Mna shida gani? Ah, sisi ni watumishi wa mtu mmoja Kornelio, ni akida, ni mwanajeshi ambaye ni wa dola ya Kirumi. Unajua huyu Kornelio ametumwa, amepata maono, ameelezwa hey, na hivi na hivi. Kwa hiyo amesema tuje tukuchukue twende na wewe. Kwa sababu Mungu alishafanya divine connection. Alishaelewa hata kabla hawajajieleza. Oh, Mungu akuinulie watu ambao wataelewa mambo yako hata kabla hujawaambia. Kabla hawajamwambia alishajua. Mungu alishamwandaa. Ndio divine connection hizo. Anamwambia sasa kwamba Bwana, kwa hiyo tumekuja kuchukua. Petro, Biblia inasema laleni kwanza mpaka kesho. Wakapiga usingizi, kesho yake akaambatana nao. Alichokwenda kufanya si ni kuhubiri tu Injili. Nenda kasome kuanzia mstari wa 34. Inasema tu akaanza kutoa hotuba, alafu alipofika pale akamwambia, unajua kwanza, unajua sisi kukaa na wapagani na watu wa mataifa ni marufuku. Akaanza kujieleza pale, akasema unajua ni kwa sababu Mungu kaniambia. Oh, Mungu akuinulie watu atakaowaambia, sio utakaowaambia wewe. Ndio maana nazungumza divine connection. Kuna nyakati utahitaji watu ambao Mungu mwenyewe atawaambia, sio wewe utawaambia. Hata kama Mungu amekwambia nenda kwa fulani, ukifika ndio mtu sahihi ambaye hata Mungu ameshampa maelezo. Hizo ndio naziita divine connections. Lakini Petro anapata maelezo wakati anaomba. Sasa nimalizie Somo hili kwa kukwambia hivi, siri kubwa ya kupata miunganisho yote ya kimungu au ufunguo muhimu wa kupata miunganisho yote ya kimungu ni kuishi ukiwa umeunganishwa na Mungu mwenyewe. Yaani huyo ndio analeta utoshelevu, huyo ndio analeta michongo yote, huyo ndio analeta maelezo yote, mambo yote ambayo unayahitaji katika maisha yako katika mwaka wa 2025. Mruhusu Mungu awe sababu ya kukupa maelekezo. Na nisikilize, Wakorintho wa pili nitaisoma, nimeandika hapa. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, simaanishi kuwa tuna uwezo wa kufanya jambo lolote jema kwa uwezo wetu wenyewe. Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya yote tunayoyafanya. Ametuwezesha pia kuwa watumishi na kuendelea. Lakini Mungu anatuwezesha kufanya yote tunayoyafanya. Si kwamba tunajitosheleza wenyewe, lakini utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Kwa hiyo bila Bwana hatuna uwezo wa kufanya utumishi wa injili au jambo lolote ambalo tunaweza kulifanya. Jambo la mwisho, wa Filipi 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Ninajua namna ya kuishi ninapokuwa na vichache na ninapokuwa na vingi. Nimejifunza siri ya kuishi katika hali zote, ninapokuwa na vyakula vingi au ninapokuwa na njaa, ninapokuwa na vingi zaidi ya ninavyovihitaji au ninapokuwa sina kitu. Mstari wa 13 muhimu sana. Kristo ndiye anayenitia nguvu kuyakabili mazingira yote katika maisha. TKU. Kristo ndiye anayenitia nguvu kuyakabili mazingira yote katika maisha. Nimalizie kwa kusema kwamba unamhitaji Kristo, unamhitaji Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Nimeokoka. Ndio umeokoka. Je, unasikia neno lake? Unalitii? Je, unaomba? Ndio mambo mawili nimekufundisha leo. Hata ukisahau mengine, basi mwambie, ukiambia umefundishwa nini leo? Tumefundishwa kutii neno la Mungu na kulisikia na kulitendea kazi. Lakini cha pili tumefundishwa kuomba. Watu waliopindua ulimwengu walikuwa ni waombaji. Nilikuwa nauliza, hivi mbona tuna bidii kwenye vitu vingine? Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema hivi, hata kwa shetani wanafanya bidii. Hivi unabidi, unajua hata kwa shetani lazima uwe mwaminifu wa kuzichapa dhambi vizuri. Hivi unajua? Tena ukizidisha zaidi tena ukaendea na kauchawi, utatoka tu. Sitanii. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni Petro. No, anaitwa Simoni. Nafikiri ni katika Matendo ya Mitume kama sikosei 3, no 8. Matendo ya Mitume 8 na kuendelea. Filipo amefika amepiga injili. Jamaa mmoja anaitwa Simoni akasema, mimi watu wote wananifuata hapa, nimefanikiwa sana. Kila ninachofanya uchawi unalipa. Ile jamaa likamwona Filipo amepiga injili akasema, huyu jamaa likaokoka. Sasa baadaye Petro akaja na Yohana wakalikuta ile jamaa. Wamelikuta ile jamaa likasema, nyie mnaweka mikono tu watu wanajazwa Roho Mtakatifu, naomba hizo nguvu. Alafu hela ninazo. Nikamwambia hela sio tatizo, hizi hapa. Anambia tena uishie mbali. Unawaza kipumbavu, mjinga. Alafu ameshaokoka. Kumbuka ameshaokoka huyo jamaa. Yale maneno makali sana. Lakini Petro akamwambia, huwazi yaliyo ya Bwana, unawaza maovu. Na ishia huko na hela zako. Asa jamaa, naomba mniombee. Lilikuwa lizuri lakini mimi nalipenda. Likasema naomba mniombee, ya hayo mliosema yasinikute. Alafu hawakujibu. Ene nafikiri waliliombea hilo jamaa. Lakini pointi yangu ni kwamba hata shetani alifanya miujiza. Miujiza. Kamuulize Musa. Shetani kufanya miujiza? Kama unabisha nenda kamuulize Musa. Kutengeneza nyoka tu, hata shetani anatengeneza. Kukupa utajiri. Unaweza ukaua hata watoto wako wawili tu.
Inakulipa. Nenda. Lakini ninachokuambia hiyo ndio bidii sasa. Hiyo ndio bidii kwa shetani. Sasa kwa Mungu umeitwa, amekwambia omba tu. Kalebu. Mwanangu, yani umeambiwa omba tu. Omba chochote, kaa ndani yangu, alafu omba lolote. Very simple. Yesu akasema hata nira yangu ni rahisi. Yaani nira yangu ni rahisi tu. Kaa ndani yangu, omba. Kaa ndani yangu, omba. Kukaa ndani yangu, fuata mafundisho. Na ukishafuata mafundisho, omba. Lolote litafanyika. Sasa waite walokole. Maombi ya siku 21, nani aombe? Hatuishi kwa sheria. Toeni basi. Kutoa tutatoa kwa maskini. Basi toa basi hata kwa maskini. Si waletake basi hao maskini ambao umewapa maokoto. Tena hao ndio watakusikia vizuri. Si wakaribisha tupata hata kanisani. Eti wale ambao umewaeleza eleza, umewapa hapa, hata ukiwaambia tu leo kanisani, si wanakuja. Eti Chris, wewe unampaga mtu kila siku maokoto, umwambie tu panda bajaji kuja, atakataa. Tuletee basi hao maskini, msururu wa maskini ambao umewapa. Angalau tuwapige injili wenyewe wataanza kuleta. Basi tufunge siku 3. Vidonda vya tumbo. Sasa hivi wewe una remain connected na Mungu kwa namna gani? Mungu akusaidie, Mungu anisaidie.